Zitakuwa bayana siri.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها إلى جنات النعيم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، إخوة الأعزاء، اتقوا الله سبحانه وتعالى حق التقوى، واعلموا أنكم بين يدي الله سبحانه وتعالى موقوفون، وعلى أعمالكم مجزيون ومحاسبون. يقول رب العزة والجلالة في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. صدق الله العلي العظيم. أحبائي وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فموضوعنا اليوم يتمحور إلى الاستفهام: كيف نستقبل سنة جديدة. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtukufu wa daraja Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni pia vile vile nakuhusia nafsi yangu katika swala zima muhimu na adhimu, swala la kumcha na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, anwani na maudhui ya hutuba yetu ya leo itakuwa ni swali lisemalo kaifa nastakbilu sanatan jadida alhijriya, vipi tutakavyoweza kujiandaa kuupokea mwaka mpya wa hijiria, mwaka wa Kiislamu, mwaka ambao umetuka katika mwezi miongoni mwa miezi mitukufu ambao ni mwezi wa Muharram, miongoni mwa miezi ile ambayo Allah tabaraka wa taala ametueleza ndani ya kitabu chake kitakatifu Qur'an kwamba inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika hesabu ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu anayoijua Allah tabaraka wa taala 12 shahran, ni miezi 12 fi kitabillah, katika kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miezi hiyo 12, minne Allah tabaraka wa taala kaiwekea mabano blanket kwa kusema minha arba'atun hurum, miongoni mwa hiyo miezi 12 ni miezi minne tu ndiyo mitukufu hiyo. Miezi hiyo minne mitukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza, anatukumbusha, anatutanabahisha tusibweteke. Akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, katika hiyo miezi aliyoihusisha Allah tabaraka wa taala Katika mabano minne hiyo, msizidhulumu nafsi zenu mkaacha kujikita katika kutenda yote yale ya kheri, kuacha kufanya ibada, kuacha kutoa sadaka, kuacha kuwasaidia wenye mahitaji, kuacha kuwa na kauli njema, kuacha kuwa na mahusiano bora, kuacha kuwa ni wenye kusameheana pale mnapokoseana. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, musizitie katika dhulma katika miezi hiyo minne nafsi zenu, kwa sababu mkifanya kheri mkajikita katika kutenda kheri katika hiyo miezi minne, thawabu zake zinakuwa ni maradufu tofauti na miezi mingine. Na miezi hiyo si ni Dhulqaada, ni Dhulqaada. Katika miezi hiyo, hata katika sheria ya Uislamu watu hawaruhusiwi zile vita, magombano, mapigano hayaruhusiwi kufanywa ndani ya miezi hiyo. Na imeitwa Dhulqaada kwa sababu lianna al-arab kanu yatakaaduna anil qital, kwa sababu Waarabu pia walikuwa wakiweka silaha chini kuheshimu na kuenzi mwezi huo. Mwezi mwingine ni Rajab al-Mudhar, mwezi mwingine ni Dhulhijja, na wa sasa ni Muharram. Muharram, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mwezi huu ameunasibisha kuwa ni shahrullah, mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa Nabii Muhammad ameuhusisha mwezi huu, miezi yote ameirekodi, ameiweka Mwenyezi Mungu katika rekodi yake, katika kitabu chake, lakini mwezi huu ameuita ni shahrullah, ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nao ni miongoni mwa miezi ile mitukufu aliyoihusisha na kuifanya special kujinufaisha sisi na kuvuna thawabu kemkem chungu mzima mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah tabaraka wa Ta'ala ametutaka kutuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum. Ndugu zanguni, tunaelekea katika maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu au katika kuingia mwaka mpya wa Kiislamu ambao unatuka katika mwezi wa Muharram. Vipi tumejiandaa? Andazo letu tunatakiwa tuishi hivi, tuishi kwa kujaliana, tuishi kwa wale waliogombana kusameheana, tuishi katika kutendeana yale mema ambayo anayataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuishi katika kusaidiana kama alivyosema Allah ndani ya Qur'ani, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwani wa maasiyati rasul. Saidianeni, shirikianeni katika kutenda yale mema na kumcha Allah, wala msishirikiane kusaidiana katika maasi, katika kutenda madhambi, kwenda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Hivyo ndugu zanguni, tukifanya yale ya kheri, tukapupia kutenda kheri, tukafanya ibada kwa wakati, tukatoa sadaka zetu, tukawasaidia wenye mahitaji, lakini pia vile vile tukasameheana baina yetu wale waliokoseana kwa hili au lingine, basi hapo tutakuwa kama waumini wa dini ya Kiislamu, tumeonyesha mfano bora katika kupokea huu mwaka mpya ambao upo katika mwezi mtukufu wa Muharram. Ndugu zangu Waislamu, utukufu wa mwezi huu wa Muharram, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kwa mafundisho yake unapatikana katika ile funga ya siku ya Ashura, siku ya 10, yaumu Ashura, Lakini pia yaumu Tasua, siku ya tisa ambayo Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliposema, natamani kama Mwenyezi Mungu angeniweka hai, la asumanna Tasua, ningefunga ile siku ya tisa wa Ashura na siku ya 10. Funga ya siku ya Ashura ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi huu wa Muharram alimuokoa mtume wake, nabii wake, Nabii Musa alayhi salam kutokana na ghasia, shari, vitimbi, fujo za Firauni. Kipindi kama hichi cha mwezi kama huu wa Muharram, siku ile ya Ashura, ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuokoa nabiyu min anbiyaihi, mtume miongoni mwa mitume wake, naye si mwingine ni Nabii Musa alayhi salam, kutokana na vitimbi na ghasia za Firauni. Firauni ambaye alisema ana rabbukumul a'la, mimi ndio mola wenu mkubwa, hakuna mola mwingine zaidi yake yeye. Firauni alifanya kibri na jeuri kwa kujiona yeye katika watu waliobarikiwa, jeshi kubwa ni yeye, utajiri mkubwa ni yeye, waganga wa kienyeji wapiga ramli wakubwa ni yeye. Na hata ilipofika mahala mmoja katika waganga wake walipomtabiria kwamba atakuja kuzaliwa kijana wa kiume atatwaa mamlaka yako, Firauni alifanya operation nyumba hadi nyumba, mtaa hadi mtaa, kuhakikisha mwanamama yoyote ambaye ana ujauzito basi atampasua kabla ya wakati, ili kujua kiumbe aliyokuwepo tumboni mwake ni kiumbe wa kike au wa kiume, na kama ni kiumbe wa kiume atauawa yule mama na yule kiumbe. Hii ndio operation aliyoendesha Firauni kwa kuogopa tafsiri na ramli aliyotabiriwa na mmoja katika waganga wake, makuhani wake. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka jambo anasema kuwa na linakuwa. Alipatikana Nabii Musa kwa kujificha mama yake Musa, na baada ya kumzaa kwa kuogopa hila za Firauni na adhabu zake, alimtosa baharini kwenye kisanduku, akamtupa baharini Musa. Na baada ya kuwa anaelea, aliyomuokoa yule mtoto ni mke wa Firauni ambaye anaitwa Asia, Asia bi Asia, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemweleza ndani ya Qur'an kwa kusema, wadharaba Allahu mathala lilladhina amanu imra'ata Fir'aun. Mwenyezi Mungu amewapigia mfano wale waliomwamini Mwenyezi Mungu, mke wa Firauni ambaye alisema rabbi ibni li baitan indaka fil janna wanajini min fir'auna wa amali wanajini min alqaumi dhalimin. E Mwenyezi Mungu, nijengee mimi nyumba yangu peponi na uniokoe na vitimbi vya Firauni na unikinge uniokoe na watu madhalimu. Angalia, mtu mbaya muovu, lakini kapata mke mwema. Na hata wapo wale waliopigiwa mfano, wadharaba Allahu mathala lilladhina kafaru imraata Nuhin wa imraata Luti. Mwenyezi Mungu amewapigia mfano wale waliokufuru, mke wa Nabii Nuh na Nabii Lut, allati kanata tahta abadaini min ibadina salihaini fakhanatahuma, hawa ambao walikuwa chini ya waja wetu wawili miongoni mwa waja wetu wema ni manabii, Nabii Nuh mkewe na Nabii Lut. Fakhanatahuma, wakawafanyia khiana waume zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwasaidia na khiana zao chochote kwa wale manabii, kwa sababu Mungu aliwahifadhi. Tupo katika swali kaifa nastakbilu sanatan jadida, Vipi tutaupokea mwezi mtukufu? Tunapopokea mwezi mtukufu, tukumbuke siku ya Ashura, siku ambayo Mwenyezi Mungu amemwokoa mtume wake na vitimbi vya Firauni. Toka alipookolewa na mke wa Firauni Bi Asia na kupelekwa nyumbani, akauliza Firauni, unaniletea jambo gani hili? Akamwambia, hapana mume wangu, huyu kijana tumlee, tumpe malezi, huyu atatusaidia, atakuwa hata house boy wetu. Mwaelewa sisi wanaume kwa wanawake tulivyo, pamoja na nakama na ghasia za Firauni, alimsamehe yule kijana alelewe. Kumbe ndiyo yule aliyetabiriwa atakuja kutwaa mamlaka yake. Alipomlea, zama zilipomwijia bishara za utume, ndipo ghasia ambazo insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, fil jumaatil atia, Ijumaa ijayo tutakuja kueleza namna gani safari ya utume wa Nabii Musa alayhi salam na adui yake ambaye Nabii Musa amelelewa ndani ya nyumba ile, Firauna lanatullahi alayhi.